Watoto wetu sisi wanajua kabisa kucheza magemu, wanajua kabisa hapa nikiingia kwenye simu ya mama, simu ya baba, gemu liko pale, naweza nikadownload, liko pale, na anacheza kabisa, ana triki zote kabisa. Unaona kabisa anacheza game la magari, anakwepa magari kama vile dereva ukweli, anakimbiza, anajua kila kitu. Unaweza ukaitumia akili yake ile ile ambayo inakariri magemu kukariri mistari ya Biblia. Akili ile ile unaweza ukaitumia akili yake ile ile akariri mistari mitatu minne. Kuna faida gani kama akijua kuna magemu mengi lakini ajui kama kuna mstari hata mmoja kwenye Biblia? Sema kifungu fulani cha Biblia anatakiwa aweze kukitaja. Kama ana uwezo kuna akili kukeep memory ya magemu, kumemorize magemu na vitu vingine vingine vya mitandaoni, pia nakuhakikishia ana uwezo wa kunasa maandiko na kuyasema na kuyataja hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kama hautomtambulisha kwenye maisha yao, wewe na uhakika hata maisha yao yanapokuja huko ukiwa mbali nao hawezi kuwa na Mungu, kwa sababu Mungu uko hapa. Mungu ukuambia kuhusu mambo ya Mungu, haukumwekeza Mungu kwenye mioyo yao. Sasa wanakuwa empty, siku nakuwa upo, wanakosa mahali pa kusimamia, wanakosa mistari ya kutembelea. Kwa nini? Kwa sababu wamekariri sana magemu, lakini hawamjui Mungu, hawajui maandiko, hawajui chochote.